Ya kilimo cha kahawa, na kuanzia leo kilo moja ya kahawa itauzwa kwa shilingi 80 kutoka bei ya awali ya shilingi 20. Wakizungumza katika afisi ya naibu rais mtaani Karen, Rigathi Gachagua ameahidi serikali imejitosa katika jitihada za kunyoosha sekta hii na kutimiza ahadi zao kwa wakulima.
We are moving from 20 shillings per kilo, which has been the case, to 80 shillings per kilo.
This thing we must win because it used to work then.
We should.
And nothing has changed. The farmers are the same, the soils are the same, the environment is the same. It's only when we liberalized, the private people came and then they shortchanged the farmer.
Kwenye kikao na wahisani ndani ya sekta ya kahawa wakiongozwa na waziri wa biashara Simon Chelugui, wamethibitisha kusambazwa kwa hazina ya Cherry Fund kitakachotumika kuimarisha uwekezaji wa kilimo cha kahawa nchini Kenya.
The intervention of 4 billion shillings, in addition to the existing 2.74 billion shillings, has gone a long way to create an interest in this value chain.
To enhance the Cherry Fund so that we can intervene in this period for the farmer. And I'm happy that you have come up with a formula of how now we can intervene in the market.
Hali kadhalika, Rigathi ametoa onyo kali kwa makateli wanaowakandamiza wakulima, akidai kuwa kuanzia sasa kila mtu atavuna alichokipanda.
Sisi hatuna shida na mtu yeyote.
Yes.
Ile shida yetu ni hii kitu wawaachilie kidogo kwa wakulima. Hiyo tu. If they can agree, we have no interest in destabilizing existing institutions.
Yes.
We don't have an interest.
If it's working.
They have invested here. If they can agree to share the profit with the farmers, we don't have a problem. Viongozi mwambie wakulima watulie tu kidogo. Unajua hakuna kizuri itapatikana rahisi, na hii vita pia ni kali. Unajua watu wamekula watu 30 years, kuwatoa hiyo kitu kwa mdomo watakuuma. It's not easy, but we are determined and we are up to it.
Ruga Eval, Look Up TV.
Naam, shukran Ruga Eval kwa taarifa.